Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, bwana mtazamaji, mambo ni mazuri kwelikweli, mambo ya Sensema hayo. Goma hilo la mwanamuziki Rayvanny featuring mwanamuziki Harmonize Konde Boy huyo. Nadhani wengi mmesikia namna mwanamuziki Harmonize alivyokohoa humo ndani, mwamba kaonyesha unyamwezi kwelikweli kwamba kweli yeye ni nani ambaye ameshirikishwa kwenye goma. Maana tumezoea kuona wasanii wengi wakishirikishwa muda mwingi hawafanyi vizuri, lakini kwa upande wa mwanamuziki Harmonize mwamba kakohoa mle ndani kwenye ngoma na ameonyesha kweli kweli kwamba ya mimi ndo Konde Boy, nimekaa kwenye ngoma ya Sensema ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui huyo, naye ni mwanamuziki ambaye alinolewa na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Yaani hawa ni vijana ambao wote ni vijana ambao wamenolewa bwana, wametolewa vumbi na mwanamuziki Diamond Platnumz, na ndio maana kama sasa hivi unavyoona vijana wanatamba na goma lao la Sensema, goma ambalo lilizua gumzo kweli kweli siku ya jana, juzi mpaka leo, kwamba goma ni la baddest mwenyewe Mnyamwezi ambaye anafanya mziki wa danso, au sio? Lakini wakati goma linatoka wengi walikuwa wanalipuuzia kwamba hili goma bwana, si wana nyimbo hii haiwezi kufika popote, lakini mpaka sasa goma tunapozungumza hapa tayari views au watazamaji, watu ambao wametizama video ya Sensema wameshafikia milioni 1. Narudia, milioni 1 tayari watu wameatamia, wameview, wapo pale wana view mpaka sasa hivi milioni 1. Sensema limegoti milioni 1 viewers Sensema within one day. Wasanii wengi hiyo milioni 1 hawaioni wala hawaigusi, bali tu wanaishia kuisikia tu na kuiona kwa watu, lakini goma la Sensema hii ni rekodi hiyo imevunjwa na vijana hawa kutoka Mbeya, lakini pia mwingine kutoka Umakondeni, yani Mnyakyusa na Makonde wamevunja rekodi, na dalili tu za hii ngoma ni dhahiri kwamba goma litakwenda mbali kweli kweli, kulingana na namna gani vijana walivyoimba mle ndani. Harmonize kanyoosha, Mwamba kajitahidi kweli kweli mle ndani, lakini pia Rayvanny mwenye ngoma amenyoosha kweli kweli, na nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Johnny anasema kwamba da, kiukweli Rayvanny ametembea humu ndani kwenye ngoma kama Tiger mwenyewe kutoka Marekani. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa UK Boy. UK Boy huyu mwanangu sana huyu, yuko maeneo ya Mikocheni huko, anasema kwamba da, kiukweli Harmonize ameua kweli kweli, Rayvanny amefunikwa kwa asilimia zote. Jamaa anasema kwamba Rayvanny amefunikwa, lakini pia kuna comment hapa ya mwanadada naiona hapa kwenye Instagram ya Rayvanny. Mwanadada huyo ngoja ni muhifadhi jina lake, anasema kwamba kiukweli hii ngoma japo ina viewers milioni 1, lakini ni ngoma ambayo imejaa noise, yani kelele sijui na nini. Nadhani wengi mliona tangu jana, kuna baadhi ya mashabiki ambao hawaikubali hii ngoma, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao wana appreciate hii ngoma ambayo imeachiwa na mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy akiwa pamoja na mwanamuziki Harmonize Konde Boy, mzee wa Konde Gang, kijana ambaye alikataliwa BSS, lakini mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao akaona bwana Harmonize ana uwezo, ana kipaji, anaweza, na ndio maana Diamond Platnumz akamshika mkono Harmonize na akamsaini pale kwenye lebo yake ya WCB Wasafi. Harmonize akaanza kuonyesha uwezo wake pale kwa Diamond Platnumz na wengi mliona. Na ngoma ya kwanza ambayo Harmonize aliachia baada ya kujiunga Wasafi WCB, ilikuwa ni ngoma inaitwa Aiyola. Ni ngoma ambayo iliachiwa mwaka 2016. Goma liliachiwa kipindi hicho bwana. Diamond aliamua bwana kumsupport Harmonize. Yani Diamond alikaa mle ndani kwenye ngoma ya Aiyola. Ni ngoma ambayo ilimtambulisha Harmonize kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia video yenyewe yani kichupa kilifanyika South Africa. Wakiwa shooting pale, mwanamuziki Harmonize alivunja vunja mapikipiki nini, Diamond inabidi alipe, gharama zikaongezeka pale, mambo ya malipo ya pikipiki, Harmonize kuvunja vunja pale wakati anaendesha kwenye video, mambo yakatokea pale, mambo ya maajali kidogo mani na nini, kwa hiyo mambo yakawa ndio hivyo, lakini pia mambo yakawa ndio hivyo. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Michael Owen, anasema kwamba yuko Mwanza, anasema da, kiukweli hili goma la Sensema la mwanamuziki Harmonize Take Two, mwanamuziki Rayvanny na Harmonize ni goma ambalo linakwenda kumuzima mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Anasema kwamba ni goma ambalo linakwenda kumuzima mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, yani goma linakwenda kumzima aliyekuwa bosi wao. Unajua bwana, mashabiki bwana wanapendaga sana uchonganishi sana, kila shabiki anazungumza lake si na nini na nini, lakini anyway tuendelee kuenjoy Sensema. Sensema hilo limesha got views milioni 1 within one day. Nadhani hii ngoma itafikisha views zaidi ya milioni 50. Jamani, hawa views ni views reality. Watazamaji hawa sio feki, watazamaji hawa ni original kabisa. Wana view hili goma la Sensema ya mwanamuziki Rayvanny featuring mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Nimeona hapa kuna comment hapa bwana. Kuna comment hapa. Kuna jamaa moja anasema kwamba Rayvanny amefunikwa. Hebu tuachane na hayo mambo ya kufunikwa bwana. Tuendelee kuenjoy muziki mzuri. Mambo ya sijui nani kafunika, sijui nani kafanyaje, hayo mambo tuwaachie wenyewe. Kwa hiyo mambo ndio hivyo mtazamaji, nikasema leo tuzungumze kidogo. Kwa hiyo bwana, mambo ndio hivyo, watu waendelee kuenjoy, waendelee kula magoma makali kutoka kwa vijana hawa, Rayvanny, Vanny Boy ndani ya ngoma moja na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Vijana hao wanakimbiza kwelikweli game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, na hii ni PTV Tanzania. Unyama ni mwingi sana.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.